Unajua Rashford ni miongoni mwa mchezaji mwenye kiwango kikubwa, lakini kwa bahati mbaya hakuwa kwenye timu sahihi, hakuwa kwenye timu ambayo ingeweza kumfanya yeye kuwa bora.
United haikuwa sahihi.
Of course haikuwa sahihi kwake, ndio maana akafeli. Kwa hiyo kwangu mimi Rashford anaenda kuzaliwa upya pale Camp Nou, na kwa bahati nzuri anakutana na kocha Hansi Flick, miongoni mwa makocha ambao wanapenda sana kuamini kwenye vijana. Kwenye ule mfumo wa 4-2-3-1 ambao Barcelona wanapenda kuucheza, sasa unaenda kukamilika, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanacheza kwenye mfumo wa 4-2-3-1, lakini wale namba 10 wawili Dani Olmo pamoja na Rafinha walikuwa wanapenda kucheza katikati. Huu upande wa kushoto Alejandro Balde peke yake alikuwa ana kazi ya kuoverlap na kuunderlap kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa na majukumu yote mazuri nyakati ambako timu haina mpira na nyakati ambazo timu inamiliki mpira. Sasa ni rasmi Rafinha atacheza inside namba 10, upande wa kushoto atakaa Rashford, upande wa kulia Lamine Yamal, kule mbele Robert Lewandowski. Hiyo Barcelona ni ya moto, ni Barcelona ambayo kama hujajipanga kufungwa goli 3 goli 4 itakuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni rasmi magoli yatakuwa yanatoka kwenye pembe zote tatu. Yatatoka kulia kwa Lamine Yamal ambaye unaona uwezo wake wa kupiga pasi, utulivu wa hali ya juu, uwezo wa kudrive na mpira yuko bora sana. Rafinha uwezo wake wa kuscore ametuonesha last season, kuunganisha muunganiko mzuri kati ya kiungo cha ushambuliaji pamoja na washambuliaji amekuwa yuko bora. Sasa unaenda kuongezea Rashford ambaye kwangu mimi passing ability yake, uwezo wa kuwasumbua mabeki zile 1v1, utulivu wa kufunga nje ya box, ni mchezaji ambaye kila mwalimu anaweza kumuhitaji. Ukiachana na hiyo, kuna namna ambavyo Robert Lewandowski anaweza kaa na majeraha kama last season, kuna namna ambavyo alipata majeraha. Rashford anaweza akacheza kama forcing number 9 na bado akafunga magoli. Kwa hiyo kwangu mimi kuna kitu kikubwa ambacho anaenda kukiongeza kwa mwalimu Hansi Flick.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa timu za Hispania zitapata sana shida, na kama Madrid wasipokuwa makini, narudia tena, msimu huu Barcelona anaenda kuchukua kwa mara ya pili ubingwa wa La Liga.
Sawa.